Karibu sana Mshindo.
Asante Subira. Subira, kiukweli nimetafakari kwa muda mrefu sana, na nilichokibaini kwenye moyo wangu, wewe ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yangu. Nimekaa na kujiuliza ni kitu gani kilichonigandisha kule kwa muda mrefu kwa mwanamke ambaye naamini kabisa hakustahili hata kidogo kuwa na mimi. Wewe ni mwanamke ambaye kwamba unapaswa kuwa na mimi kwenye kila hali. Nimekuja kukupa ile nafasi uliyokuwa unaitaka kwangu.
Asante Mshindo. Kwanza nashukuru umetoka usingizini ulikolala. Maana kila nilivyokuwa naongea na wewe ulikuwa unielewi kabisa, wala unitazami. Nikuhakikishie tu, mimi nitakupenda na kukujali. Nitakupa kila kitu na kuhakikishia, kama huko ulikuwa unapewa dosi mara moja, mimi nitakupa mara tatu kama panado vile.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakikosa. Yaani kiukweli nilikuwa nakosa mwanamke wa kunithamini kama hivyo wewe. Nafurahi kusikia hilo. Nami nakuahidi utafurahi zaidi. Na nakuhakikishia hapa ndio patakuwa nyumbani kwangu kuanzia leo. Maana nahisi hata nikirudi kule kwangu huenda ikawa yule mpumbavu akarudi tena na simuhitaji tena.
Tafadhali, unaonaje tuanze leo ile dawa?
Ni jambo jema na nimekupa nafasi, kwa hiyo uwanja ni wako.
Karibu nyumbani kwangu,
Asante Subira.
kwenye uwanja wa Malavidavi, kwenye uwanja wa utamu.
Eti twende basi ndani tukapumzike.
Mumu mdogo wangu, kuna vitu mimi sivielewi. Yaani nimekuwa mtu wa kutokewa na mauzauza tu. Kuna kijana alinitokea. Alivyonitokea akawa anaitaka barua. Ile barua niipeleke kwa Bi Kazimoto. Cha kushangaza, ile barua mimi ilinipotea. Kuna siku mimi nilitaka kuisoma. Mdogo wangu huwezi amini, ile barua imepotea kwenye mikono yangu. Sasa leo cha kushangaza, niko zangu nafanya usafi, kuna kijana kanitokea. Anaitwa Japo. Huyu ni mgeni, sijawahi hata kumuona kwenye macho yangu. Ni mdogo tu, sio mkubwa. Kanirudishia barua Mumu. Na amenipa masharti kama yale aliyonipa kaka. Sitaki kuisoma hii barua na wala nisije nikaja kuipoteza, niitunze isije ikapotea. Mumu, nafanyaje mimi?
Unajua sisteri, mambo yanayoendelea hapa kama mazingzong mazingzong ambayo hayaeleweki. Wewe umesema kwamba barua utaka kuisoma ikakupotea. Iweje leo unarudishiwa barua? Uone kama kutakuwa kuna michezo hapo inayoendelea.
Ni kweli, yani nashindwa kuelewa. Ndio maana nikaja kukushirikisha ndugu yangu. Sijui hata nafanyaje. Yaani sijui naanzia wapi. Na hiyo barua ninayo. Hii hapa. Yaani inanipa mazonge kwa kweli, nisiseme uongo. Yaani mimi nimekuwa mtu wa mauzauza kila siku ninayo.
Sikiza nikuelekeze. Si unaona hiyo barua ilisema kwamba hatakiwi mtu yoyote kuisoma mpaka mwanaume anayekuoa. Sasa mimi mwenyewe naweza kuisoma kwa sababu sina jinsia kama ya kwako wewe, afu bado poa. Nipe barua nisome.
Wow, wifi yangu.
Jamani, hey, hivi ni wewe au?
Jamani, nimebadilika.
Yaani umependeza.
Siri ya mafanikio yangu ni kaka yako.
Momo, hii haiko sawa. Mimi siwezi kukupa hii barua usome kwa sababu mimi nimeambiwa nisije nikaisoma. Nikikupa wewe ina maana nachochea matatizo yazidi kuongezeka. Kama kwangu imeweza kupeperuka, Kwako itakuwaje? Hilo mimi sijaliafiki kwa kweli.
Unajua sisteri ni mshamba kinoma. Mimi nakuonea huruma wewe kwa ajili gani ya barua kusumbua na kutesa wewe kila siku unalia wewe tu. Mimi unaweza kwa mimi bitch boy mimi sililiagi mapenzi hata kinoma. Wewe unalia mapenzi unazingua. Sasa sikiliza. Mimi barua naomba nisome tu sisteri, mimi sielewi.
Mumu hii haijakaa sawa. Acha tu hii barua niendelee kuwepo nayo. Kwa sababu mimi matatizo nishazoea. Acha tu niendelee kuwa nayo mpaka atakapopatikana huyo mwanaume wa kumpa hii barua asome, sawa. Akinikubalia, sawa. Akinikukatalia pia fumililahi, maana nishazoea matatizo. Nimekuja kukushirikisha ili ujue mazonge ninayoyapitia dada yako. Basi hicho tu.
Sema kama mwenyewe unaona poa, fresh tu.
Haya bwana, mipango ya kula ipoje?
Fresh tu mipanga pige mitikasi huko mbele ya safari.
We.
Nakwambia. Sasa si nimekaa pale juzi nyumbani kwangu. Mara namuona mtu huyo mshindo na vishindo vyake kaingia ndani ya nyumba.
Usiniambie.
Mara oh, mimi yule mwanamke simtaki tena, sijui ameniroga, sijui nini na nini. Nikamwambia wewe tulia we, karibu kwenye haba zito, kwenye dimbwi la mapenzi, hapa ndo ushafika. Mapenzi yalikozaliwa Tanga.
Yaani una maana wewe? Lakini mimi nilijua tu. Maana kakangu hizi siku za kati, unajua alivurugwa. Mimi nilijua nitakuja kumpoteza kaka yangu. Unajua yule mwanamke alimchanganya sana. Lakini mimi nashukuru subira. Ila naomba unitunzie kaka yangu.
Wifi yangu, kwa nilivyoteseka na alia mtoto wa kike natongoza mwanaume, alafu tena nianze kumtenda? Na nikasema, yani yule nitampikia vizuri, atakula vizuri, nitampa malavudavu. Fanya kama unaona. Yaani hata uko kazini natamani hata siende, ila sipoenda tutakula nini shoga yangu?
Beba. Hey. Yaani utimize ahadi zako wifi, nakwambia.
Mtoto ndo natoka sokoni baba. Nalaa vizuri mie.
Hey. Yaani wewe sikuwezi.
Ila shoga yangu, uje nyumbani.
Usijali. Mie tena wifi yangu. Yaani fungulia mbwa. Yaani kapike, mimi nakuja muda si mrefu. Ngoja nikaekeke vizuri mambo yangu.
Poa.
Edi, hivi ni wewe kweli?
Ya, ni mimi mpenzi wangu Pelu.
Yaani hata siamini haki ya Mungu.
Inakupaswa uamini tu.
Edi,
Ya.
umebadilika.
Sasa nimebadilika nini mpenzi wangu? Bwana niona mimi niko vile vile, bali wewe nakuona ndo umebadilika kweli, yani umenawiri.
Hamna, tuachane nayo. Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Ah, mpenzi wangu Pelo, nilikuwa mjini, si unajua harakati za kimaisha hapa kijijini zilikuwa ngumu sana, nikaamua niende mjini tu kutafuta maisha mpenzi wangu.
Sawa, karibu. Japokuwa unasema mimi nimebadilika, lakini mimi sijabadilika. Nipo yule yule. Edi, tunaweza tukaenda nyumbani?
Nyumbani tena jamani, ndo kwanza nimefika leo, hata nyumbani kwetu sijaingia. Unataka niende nyumbani kwenu?
Ndiyo Edi.
Kwani unataka kuniambia mpaka sasa hivi bado unaishi mwenyewe tu?
Edi, toka ulivyoondoka mimi sina mwanaume, na pale nyumbani kwetu ni vile vile bado naishi na kaka na mdogo wangu tu. Sina mtu mwingine yoyote.
Ah, kwa vile nimekumisi sana, acha tu niende.
Asante. Asante sana, lakini nilikukumbuka mno.
Usijali. Hata mimi pia.
Yaani hata siamini kama ni wewe.
Usijali.
Nikusaidie begi. Umebadilika, umekuwa mzuri tofauti na kipindi kile.
Kweli.
Asante. Najua unapitia wakati mgumu sana, hasa baada ya kukabidhiwa barua na kaka yako, na unajiuliza usiku na mchana, kwa nini hiyo barua kila mwanaume atakapokuwa anaisoma anakataa kukuoa. Mimi nimetumwa na misimu kutoka Kolero, nataka unipatie hiyo barua.
Kwanza wewe sikufahamu ni nani. Alafu wakati napewa ile barua niliambiwa nisisome na wala nisimpatie mtu yoyote yule.
Wacha kurukutanta mantete, hilo mimi najua na najua wewe mimi unifahamu, ila mimi naitwa Kibwana Mwinyimkuu. Ninachokiomba unipatie hiyo barua.